Mtazamaji unaotazama, tuko hapa maeneo ya Makumbusho na tumekuja kama kawa kwa rais wa mashabiki wote, naweza nikasema hivyo, wa kuitwa Mwalimu Yanga. Mwalimu, kwanza kabla tujaanza interview yetu, nitaka tuanzie hapa hapa hivi kwanza, tuanzie hapa.
Wakishinda njoo chukua milioni 10.
Simba wakishinda nije nichukue milioni 10. Sasa mimi milioni 10 sitaki, nataka shilingi 20,000 tu hapo. Ulisema Simba wakishinda nije kuchukua milioni 10. Juzi tulikutana uwanjani.
Rudie interview.
Hii hapa.
Na nyumba ile pale mwambie.
Hii hapa. Hii nataka tuanzie hapa bwana.
Kapela na nyumba huyu.
Njoo chukua milioni 10.
Sina kuja pale mwanangu.
Mwalimu, narudia tena blaza, haiwezekani. Yaani haiwezekani timu kuna kombe la shirikisho alafu ukasema ukapata matumaini ukacha kwenye klabu bingwa. Haiwezekani.
Sasa mimi mwalimu, mimi milioni 10.
Hapo no.
Mwalimu, mimi milioni 10 sitaki.
Sikia. Hiyo interview nimesema na nakumbuka Simba wakishinda kwenda robo finali.
Umeniambia mimi Ehe.
Angalia kwa kichwa.
Kama ile game.
Angalia kichwa.
Umeniambia kesho Simba wakishinda njoo chukua milioni 10.
Mimi nilikuwa shahidi.
Sikiliza.
Hii hapa. Ngoja nikusikilizishe yote. Na wadau wasikia.
Wewe wote. Unatoa hapa, hapa unatoa milioni 10.
Sasa mimi sitaki milioni 10. Mimi nataka 20,000 tu hapa mwanangu.
Hiyo milioni 10 kwangu ni kitu kidogo sana.
Hela kidogo na sisi hatuna bwana.
Milioni 10?
Mwandikie cheki, mwandikie cheki.
Hii hapa.
Mwandikie cheki. Mwandikie cheki.
Wakishinda
Umesikia eh?
Umesikia hivi? Nimesema hivi. Si
Hii hapa, hii hapa.
kesho, wakishinda.
Kesho umesisitiza mara mbili.
kesho, sikia basi, narudia tena.
Ehe.
Weka vizuri, kesho wakishinda njoo chukua milioni 10. Uongo kweli?
Ulisema.
Si ndio? Kesho wakishinda njoo chukua milioni 10, si ndio?
10.
Nilikwambia kesho. Tangu mechi leo ni siku gani? Hiyo ya kwanza. Sibi kwanza.
Jana umenikwepa lakini.
Ngoja kwanza. Jana nimekukwepa. Lakini narudia tena. Nimekwambia wakishinda njoo chukua milioni 10.
10.
Nimesema ni pesa, mawe au nini?
Milioni 10 pesa.
Rudia hiyo interview, rudia. Rudia.
Mwalimu. Tufanye umenitapeli.
Mwandishi, no, sijakutapeli. Mwandishi nimesema kesho wakishinda njoo chukue milioni 10.
Ndio.
Kesho yake hujaja kuchukua. Wewe mwandishi umesema leo nimekuja kuchukua milioni 10. Na si basi.
Asitaki milioni 10. Mimi milioni 10 sitaki mwalimu.
Mimi masikia mimi sijasema kesho wakishinda njoo chukua shilingi milioni 10. Nimesema milioni 10. Milioni 10 maana yake sija specify, sijasema heiza maana yake ni mawe, heiza ni makofi, heiza ni gari. Ningesema shilingi, ningekuandikia cheki milioni 10 ungeenda kuchukua benki.
Wewe ulikuwa unamaanisha milioni 10 nini?
Yeye maanisha.
Wewe ulikuwa unamaanisha milioni 10 nini?
Swali zuri sana. Mimi nilikuwa namaanisha milioni 10 ukichukua kesho uje kuchukua makofi. Na umekuja ngoni nikuombe makofi ya milioni 10. Ndio.
Kwamba Simba wakishinda unipige makofi ya milioni 10.
Ndio, kwa sababu mimi nilizungumza kimkakati, unielewe. Mimi ni mwanasheria. Yaani unapozungumza na mimi lazima uwe mtaalamu wa kuelewa.
Hiyo turudie, hiyo irudie.
Nikikwambia milioni 10 maana yake ni lazima niseme shilingi milioni 10 ni fedha, au milioni 10 labda gari ya milioni 10, au ni nyumba, au ni makofi, au ni mchanga.
Tusikie alisema shilingi au alisema makofi?
Unaposema moja chukua milioni 10, sasa njoo chukua milioni 10 ya makofi ya milioni 10 uondoke.
Mimi milioni 10 niondoke vipi? Umeniambia nije kuchukua milioni 10 mwalimu.
Ndio milioni 10 nakupa.
Anyway, nimekusamee.
Unanisamehe vipi?
Nimekusamee.
Mimi nataka nikusamehe wewe kwa sababu nimekuahidi nakupa milioni 10. Yaani mimi nataka nikusamehe wewe. Kama nikupe milioni 10, makofi ya milioni 10. Siku nyingine unataka unibane, uniambie mwalimu, hawa wakishinda sema aidha ni dola milioni 10 au ni shilingi milioni 10. Hii unaponibana upate kitu unachofanya unachokiita kitaji. Kwa sababu mimi hapa ni huruma yangu. Ingepaswa nikupige makofi ya milioni 10 kwa sababu nimesema milioni 10, sikusema shilingi.
Jamii yote hii ingekushangaa sana ungefanya hivyo kwa sababu inajua uliahidi shilingi milioni 10.
Mimi hapa shahidi.
Rudia hiyo interview. Sijasema shilingi, usitengenezee hiyo dhambi.
Unipe hela mwalimu.
No. Mimi hela mimi ninayo na cheki hapa.
Mimi nimekwambia nipe 20,000 tu.
Sasa umeona sasa anageuka.
Mimi sitaki milioni 10 sitaki.
Yaani mwasikia mimi natakiwa nionekane muongo mbele ya jamii. Onesha interview nimesema wewe njoo uchukue shilingi milioni 10.
Mwalimu, mimi nataka Mwarabu kameramani wangu ale shilingi 10,000, mtangazaji wake nile shilingi 10,000 basi.
Limeisha hilo.
Umekubali au sio?
Limeisha hilo.
Okay.
Nitakupa milioni 10.
Bwana Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka amerejea.
Na wengi wanasema kwamba Ibenge alikuwa anamweka benchi bana alivyokuwa Berkane kule na nini na vitu kama hivyo. Chama na hasira sana na mechi hii na ameitaka sana. Ili lina ukweli kiasi gani?
Kwanza umemvunjia heshima. Usimwite Clatous Chama. Hita Play Store ya dunia Clatous Chama. Top scorer kwa sasa aliyobakia barani Afrika. Goli CAF Champions League goli 24. Is back. Alivyojaja tambulishwa tu basi, CAF akachukua ile picha akaweka kwenye page yao. Kwa CAF anajua umuhimu wa Clatous Chama. CAF anajua umuhimu wa Clatous Chama kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ndio maana wakampost. Ibenge katika vitu ambavyo alisikitika maishani mwake ni kipindi Chama anacheza RS Berkane. Mechi zote zilikuwa anazocheza Chama alikuwa anampa kitu Ibenge. Na katika mechi alizocheza mbili tatu za shirikisho barani Afrika, Clatous Chama alikuwa man of the match katika hizo mechi. Si kama unakumbuka. Kwa maana yake isaidia RS Berkane kucheza fainali ya shirikisho ni Clatous Chama. Ndio maana medali yake akaambiwa akachukue wapi? RS Berkane. Kwa Ibenge anajua mara mbili za Ibenge anavyoumia Benjamin Mkapa akiwa na AS Vita, kilio ambacho nilichopeleka ni Clatous Chama.
Na Simba hiyo, Simba dume.
Unanielewa? Yaani balaa ambalo Ibenge anajua la Chama na amesikia Chama amekuja, maanake Ibenge lazima aingie ofu ya kibinadamu, anajua amekuja mashine ya kazi kadia nini katika CAF Champions League. Chama ni mchezaji mkubwa sana katika ardhi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ubora urejeo wa Clatous Chama, uimara wa Clatous Chama kwenye mashindano haya inampa wigo mpana Ramovic kupanga mashine zake. Aanze na nani? Aanze na Stephane Aziz Ki Magician, au aanze na Pacome Zouzoua Zidane wa Afrika, au aanze na Didier Drogba Clement Mzize. Yeye anapata wigo mpana kwa sababu ujio wa Clatous Chama. Chama amefanya mambo makubwa katika ardhi ya Afrika na Tanzania kwa ujumla. Mashabiki wa Simba zote furaha zao zote hizo za kuona robo finali anaipeleka ni Clatous Chama, mabegani kwake yeye, anaamua mechi ya mwisho Simba aende robo finali.
Kweli.
Kwa leo shabiki wa Simba ukimuona mtaani anatamba na robo finali 4, mchango mkubwa asilimia 99.9 ni Clatous Chama. Mafanikio ndo ataandikwa mchezaji pekee mwenye mafanikio katika ardhi ya Tanzania ayasaidia Simba kwenda robo finali 4. Picha yake kubwa awekwe makumbusho ni Clatous Chama. Chama anakuja hapo na kuja Yanga Sports Club. Anaisaidia Yanga inaenda katika group stage kuna kabingwa barani Afrika. Yanga anaisaidia Yanga Sports Club katika hatua za nini za makundi kabingwa barani Afrika. Yeye alipoingia mechi ya TP Mazembe, yeye na Clement Mzize ndio mechi akaimaliza pale Lubumbashi Kongo. Waliingia mashine tatu za kazi. Aliingia Stephane Aziz Ki Magician, akaingia Clatous Chama, akaingia Clement Mzize. Mechi yote ikabadilika. Mazembe anaomba mpira uishe. Huyo ndo anaitwa Clatous Chama. Baada ya kuona ubora Clatous Chama, TP Mazembe akamuumiza ile mechi. Sasa anakuja kuna mechi ya maamuzi mbele ya Ibenge. Je, Ibenge ana uwezo wa kumzuia Clatous Chama? Kwa mujibu wa historia mechi zote Ibenge ameshindwa kumzuia Clatous Chama. Chama anaenda kuna mechi ya maamuzi Mauritania pamoja na Yanga Sports Club.
Wakati huo Chama alikuwa Simba, sasa huyu wa Yanga. Historia inaweza ikabadilika.
Hapa tunazungumza mtu. Tunazungumza mtu. Yaani tunazungumza mchango wa mtu. Kwa sababu sio kuwa na Simba kule, Simba ndio kuna ibeba mabegani kwake yeye. Kwa hiyo wachezaji wa Simba wengine hawakuwepo. Mbona ndo Chama kwa anafanya maamuzi ya kwenda robo finali? Kwa unaangalia mchango wa nani? Wa mtu. Unanielewa? Ni kama leo unaona wale Simba wale. Ukisema ni nani amepeleka robo finali, utasema mchango wa nani? Wa Kibu Dennis Kibu Nenga. Ndo nani? Chama. Sio kwa sababu yuko ni Simba, mchango wa Chama. Chama ametoka Simba ameenda RS Berkane, kasaidia RS Berkane amecheza finali ya shirikisho. Unaelewa? Chama ametoka kule amekuja Yanga Sports Club, amesaidia Yanga kuwa bingwa ngao jamii mbele ya Simba, amesaidia Yanga katika ligi kuu kwa mfunga Simba. Kwa mchango wa nani?
Clatous Chama, kwa sababu hata mechi anafungua Simba bao moja ni mchango wa Clatous Chama. Faulo yake, faulo ya kininja, faulo hatari. Pipi ni kama anaona mpira unaingia wavuni, anarudisha ndani. Huo ni mchango wa Clatous. Kwa tunazungumza mchango wa mtu mmoja mmoja. Ni sasa kama Afrika unavyotaja mchango wa Kwame Nkrumah katika harakati za uhuru wa nani wa Afrika, mchango wa mtu mmoja. Au Tanganyika unapotaja mchango wake, unataja mchango wa Mwalimu Nyerere katika harakati za kupigania nini? Unavyotaja katika harakati za mashindano ya kabingwa barani Afrika, mchango mmoja mmoja. Chama ana mchango mkubwa sana kuliko wachezaji wengi ambao washawahi kucheza katika barani Afrika. Daraja lake ni moja. Yeye na Aboutrika wa National, yeye daraja yake ni moja. Yeye na kina nanu Tesi Mputu wa TP Mazembe ndo daraja lao moja. Unanielewa? Huyu anaitwa Clatous Chama. Chama Play Store ya dunia. Simu haiwezi ka function bila kuwa na Play Store. Mpira wa Afrika hauwezi kuwa na ladha bila kuwa na Clatous Chama. Ni sasa tu na pilau bila kuwa na kachumba au sherehe bila kuwa na mziki. Ndo kama Chama.
Tutoke kwa Chama. Wengine wanasema pia Elie Mpanzu amekuja Tanzania, lakini kuna mtu anaitwa Jonathan Ikangalombo amemfuata huku huku.
Maliza Jonathan Kangalo. She tumeleta huyo mashine. Kuna mtu nimemwambia hapa katika nchi ya Kongo hakuna timu pekee inaweza kuchagua wachezaji bora Kongo ni zaidi ya Yanga Sports Club. Wakongo wote bora wanakuja kwenye klabu ya Yanga. Unanielewa? Makapi ya Kongo ndio tunacheza timu zingine. Unanipata? Ikangalombo mashine kweli kweli. Kwanza ana speed, ana kasi, ana skills of dribbling, ana maarifa ya kudribble, anapiga chenga ni zaidi ya Edmilson. Unamjua Edmilson wewe? Edmilson wa Brazil brother. Anapiga vile vibaskeli vile hatari. Mikasi ya Ronaldo ile. Ronaldo anaingia mara 100. Ndio aliyefanya AS Vita kuwa kuna ubora mkubwa. AS Vita leo hii wamekuwa na majonzi kwa sababu Ikangalombo ametoka. Sisi tukienda Kongo hatujawahi kukosea kuleta mchezaji. Je, Max Nzengeli kazi yake unaisikia, unaijua? Unaifahamu? Sisi Kongo pale tukaleta Steka na Fiston Mayele. Kasi yake inasemaje? Kasi yake bani Afrika Fiston kama Mayele ikoje? Tumleta kuna jitu inaitwa Tuisila Kisinda. Kasi yake ikoje? Tumleta Shabani Juma Soda Pemba. Kasi yake ikoje? Yaani Kibangala. She sisi Mukoko Tonombe, Jesus, Duka Pele, Moloko, Joyce Lomalisa. Sikiza, Chadrack Boka ambaye anamweka Ventino Noma bench, sisi tumeleta pale Kongo hata. Sisi ni bora.
Ndio maana ile Elie Mpanzu ile na yenyewe mashine yule imetoka Kongo.
Sikiza mdogo wangu. Kama kuna kosa kubwa walilofanya viongozi wa Simba ni kuaminisha mashabiki wao na wanachama wao kuhusu na Elie Mpanzu. Ni kosa kubwa sana. Elie Mpanzu amecheza mpaka sasa hivi amecheza mechi 7. Mechi 4 ya ligi kuu, mechi 1 shirikisho, mechi 1 friendly match. Ana assist, ana shoot on target, ana shoot off target, ana goal. Unanielewa? Yaani amezidiwa mara 100 na Chadrack, amezidiwa na nani? Na Chasambi. Ladack Chasambi.
Unamtaja Hata Kinzajigwa.
Kabaraka.
Ah, wewe uko nyuma kweli.
Unanielewa? Kazidiwa hadi na Kibu Dennis ambaye
Chasambi ni bora kuliko Mpanzu.
She mara 100 aingie hata robo. Chasambi alikuwa anatakiwa kwenda Denmark bila majaribio. Huyu Mpanzu Ubelgiji tu hapo ameenda majaribio amefeli. Ubelgiji.
So yani Ubelgiji ni sehemu ambapo ndo wachezaji wanaanzia pale, ni kama poli. Kutoka pale kwenda sehemu nyingine amefeli. Kevin John anatoka Tanzania, hajacheza timu yoyote, anaenda Ubelgiji na faulu. Credo Mwaipopo ametoka hapa Twiga, kuna timu inaitwa Twiga hapa Kinondoni. Katoka Twiga kaenda Denmark kafaulu. Mchezaji amefeli majaribio nchi mbili, kafeli Denmark, kafeli Ubelgiji. Kaenda Kongo, Kongo wenyewe sipita akasema huyu sio mchezaji, akamtoa. Jalani wapi? Jalani Simba ameleta Simba. Simba amecheza mechi 6, ana assist, ana goli. Si unanielewa? Unanielewa? Kwa huyu umemleta. Huyu umemleta ni sasa kama abiria. Yaani akiwa uwanjani ni mara 100 mchezo pungufu kuliko kuona Elia Mpanzu, ni abiria. Kwa sababu ni mara 100 mchezo kama mchezaji ni winga, atoa assist, ana goli, ana mchango wote.
Mara mia mchezo pungufu.
Si mara 100 mchezo pungufu. Hana tofauti na abiria. Mchezaji huyo analipwa vibali, anapewa nyumba, anapewa gari, anapewa mshahara mikubwa, huku wazao wa nchi hii wananyanyaswa katika nchi yake, ambao ndo wana mchango bora kuliko huyo mgeni ambaye hana maana yoyote katika za Tanzania.
Wazao inabidi wapambane.
Wazao si ndio akina Chasambi mechi dakika 33 goli assist 3.
Sasa Chasambi kuna Budo pale.
Sikiliza. Chasambi namba 7. Budo namba 7. Mpanzu namba. Yaani Fadu anaaminisha Mpanzu ni bora ambaye amecheza mechi ngapi? 6. Ana assist, ana shoot on target, ana goli. Akati huku Chasambi kacheza dakika 33 ana assist hizi. Watanzania wana akili timamu, watammanua muda wowote Fadu. Haiwezekani, yani akili za kawaida. Mpira si namba. Mbona huyu ana namba bora kuliko huyu? Nilikwambia siku moja hapa, nikaa pale mdogo wangu. Nilikwambia huyu ndugu yako huyu Mutale katoka ligi ya Zambia. Haipo nafasi hata 10 kwa ubora barani Afrika. Kwa kiwango chake. Kwa kiwango chake hapaswi kucheza ligi nafasi ya 6 kwa ubora. Yaani ligi, yani hizo unazoona Ken Gold hawa sio kina nani hawa, hakupaswa kucheza. Nilizungumza kwa sababu najua football. Hii leo wamemmanua. Hii leo wamefanyaje? Wamemmanua. Kwa hii leo nikisema Mpanzu hana uwezo huo, kashathibitisha kisayansi amecheza. Ni tapeli mpya mjini.
Mpanzu. Tapeli mpya mjini.
Haiwezekani mgeni unapewa fedha, unapewa kibali, hata assist hauna. Wewe ni nani? Wana najisi mpira wa nchi hii. Wana najisi ligi nafasi ya 6 kwa ubora. Na nyie mkiwaaminisha watu uongo, kama mchezaji anacheza dakika zote ana mchango huo, ukaaminisha uongo mwaka 2025 Mungu atatenda na nyie. Nyie mnapaswa kuwa kioo kuambia huyu afai kucheza ligi nafasi ya 6 na mmepigwa.
Lakini Skudu Makudubela alikuwa na uwezo wa kucheza ligi nafasi ya 6.
Swali zuri sana unazungumza. Skudu ameondoka na goli ngapi?
Sema wewe.
Wewe umeuliza swali zuri. Hiyo onekane Skudu sio bora na huyo ni bora, imekoma. Skudu ameondoka Yanga na goli ngapi?
Hakuwa na namba kufikisha goli 7.
Sikiliza, Skudu mechi ya kwanza mdogo wangu. Inawezekana hujui. Mechi ya kwanza Yanga anacheza na Kaizer Chiefs, friend match.
1-0.
Kilele cha wiki wananchi. Nakumbuka?
Musonda ya. 1-0 anafunga Musonda, pasi anatoa Max.
Skudu anaanza katika first 11. Tukatoka hapo tukaenda kwenye ngao ya jamii Tanga. Skudu yuko kwenye first 11. Dakika ya 8 sijui kama sijakosea. Akaminko akamchezea alafu akamvunja. Kwa sababu alijua ni bora ndio maana akamvunja. Au sasa Kwa ubora wa Skudu Makudubela umeonekana. Vile vile Skudu Makudubela ameisaidia timu yake imeenda nusu fainali ya kombe kubwa ya shirikisho. Wamekutana Marumo na nani na Pyramid, yeye kawafunga. Tumeona katika mchango goli 2-1 ambao wanaopata mbele ya Yanga. Sasa Skudu Makudubela amechangia katika nusu fainali.
Kwa hiyo ina maana Simba angemsajili Skudu angekuwa amefanya usajili mzuri.
Nimetoa mfano, umezungumza mchango wa Skudu akiwa Yanga, akiwa na timu yake. Huyu ana mchango gani? Kufeli majaribio.
Yanahitaji muda. Aziz Ki ilimchukua msimu mzima kuclick.
Unashindwa kuelewa kitu kimoja. Mandala juzi juzi kwa Kevin Mzize engineer akatoa milioni 1,500,000, milioni 1 akatumia zote za nguo.
Tulikuwa naye
Yanga anampendezesha. Sikiza. Sikiliza. Stephane Aziz Ki usifananishe na mchezaji yoyote katika ardhi ya Tanzania. Namba 10. Stephane Aziz Ki msimu wa kwanza na mchango wa goli 10. Asisti 6.
Ambao Jean Charles wana saba mpaka sasa.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Ana mchango wa goli 10.
Baada ya game ngapi?
Asisti 6. Kasaidia Yanga kuwa bingwa ngao ya jamii. Kasaidia Yanga kuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara. Kasaidia Yanga kuwa bingwa wa CRDB Federation. Kasaidia Yanga kucheza fainali ya shirikisho. Huyo ndo Stephane Aziz Ki msimu wake wa kwanza. Chaze huo unasema wewe ana magoli 7, ana magoli 4 ya penalty. Kwa ulimsajili kwa ajili ya penalty. Kama mmemsajili kwa ajili ya penalty, basi mngemwacha Saido msimu uliopita na goli 10, 8 za penalty. Ubora wa Stephane Aziz Ki hawawezi ukasema ukalinganisha na mchezaji yoyote. Na ni dharau kumchukua Stephane Aziz Ki kutafanisha na wachezaji wadogo wadogo. Huo unasema na magoli 2, moja la penalty. Penalty yenyewe na nani? Nao Bravo. Unanielewa? Stephane Aziz Ki anaifunga goli gumu na Kabu Africain. Acrobatic. Stephane Aziz Ki anachangia Yanga inafunga fainali away. Yaani huyu mchezaji ambaye tangu ameumbwa kuna tumbo la mama yake ndio mara ya kwanza kuja kucheza shirikisho hatua ya makundi, na mchezaji acheza fainali ya shirikisho, robo fainali kabingwa, wanafanana. Hii Afrika Kusini Pretoria tuligeuza kilio kwa Afrika Kusini kwa ajili ya goli ya Stephane Aziz Ki. Robo fainali anafunga goli. Unafananisha na takataka hii inafunga kuna Ndondo Cup. Hizo dharau.
Yaani au anafunga Ndondo Cup.
Yaani hizo dharau na si ndio Ndondo Cup wewe.
Confederation Ndondo Cup.
Hapa sasa hivi anasema nani kubwa. Sasa hivi.
Confederation Ndondo Cup.
Shirikisho ni kombe dogo, ni kombe dhaifu, ni Ndondo Cup.
Chizi huyu hapa alisema kombe la shirikisho kitemu kubwa tunacheza finali.
Unanielewa?
Sasa hivi anageuza anaongea mambo ya ajabu. Usichizi
Sindano inaingia
huyo.